Ulimwengu unafunguka katika apartment moja ya kifahari tukimwona mtu na mpenzi wake akipandisha ngazi kuelekea chumbani kwa ajili ya kula good time. Mwamba anaitwa Damian na mrembo ni Abigail. Wakiwa wamebebana kama vyura, ghafla jirani anafungua mlango na mwanadada kwa jina la Mabel anatoka kuwasalimia. Kama kawaida ya majirani wakasalimiana kidogo pale, na baada ya hapo Mabel akawaomba wajitahidi kupunguza kelele siku hiyo, manake anajisomea. Sema Abigail anamtupia Mabel jicho la dharau na anamcheka kwa kejeli huku akimvuta Damian kuelekea chumbani bila kujali alichokisema Mabel. Siku iliyofuata tunamwona Damian akifika mjengoni na kwenda kubisha hodi mlangoni kwa Mabel. Damian na Mabel ni marafiki wakubwa sana wakiishi katika apartment moja, na kinachowatenganisha ni utofauti wa vyumba tu. Katika hiyo moment Damian anampatia Mabel zawadi kutoka shopping huku akimwambia, nimekuletea zawadi kidogo jirani, na pia uliniambia leo una date. Kama ni kweli itabidi ubadilishe hizo nguo na uvae nguo za kuvutia zaidi, si unajua leo ni siku yako. Sawa, nipe dakika chache tu. Baada ya dakika chache Mabel anatoka akiwa amependeza na tayari kwenda kwenye date yake, bila kusahau nguo aliyovaa inayompa mvuto wa kipekee. Kabla hajaenda, mchizi anatoa maksi kwanza na kumsifia alivyopendeza. Safi sana Mabel, leo huyo mwanaume lazima achanganyikiwe. Tena twende nikupeleke mimi mwenyewe ili nihakikishe unafika salama. Baada ya ruti za barabarani tunamwona Mabel akiwa amekaa na date wake pale restaurant. Tena wakiwa wanafurahia mazungumzo kati yao. Kwa mbali kwenye gari tunamwona Damian akiwa amepaki huku akivuta muda. Macho yake yakiwa kwenye mlango muda wote, yani kama mlinzi mwaminifu kuhakikisha usalama wa jirani yake. Baada ya masaa kadhaa Damian anamuona Mabel akisindikizwa kwenye taxi. Damian naye yupo bumper to bumper akiwasha gari na kuifuata ile taxi kwa mbali hadi inapofika nyumbani, ambapo anakutana na mpenzi wake Abigail akimsubiri. Abigail na Mabel hazivi hata kidogo, kwani Abigail hamwamini Mabel kwa kukaa karibu na mpenzi wake. Katika maongezi yao hapo nje, Abigail anaongea maneno ya kashfa juu ya Mabel kiasi cha kumfanya asepe pale bila kusema kitu. Yaani lengo la Abigail ni kuharibu chembechembe yoyote ya uhusiano unayoendelea kati ya Mabel na Damian, akitaka kulilinda jimbo lake. Baada ya tukio hilo tunamwona Mabel sebleni akijiliwaza. Muda sio mwingi Damian anajumuika naye pale sebleni na wanapiga stori mbili tatu. Katika momenti hiyo Damian anamwombea msamaha mpenzi wake kwa maneno ya kashfa aliyomwambia. Wakiwa bado wanazungumza, simu ya Damian inalia. Kuangalia hivi anaona email inayomfurahisha na kumshangaza kwa wakati mmoja. My gosh, Mabel, nimepata ule udhamini wa masomo ya juu niliyokuwa nauomba kwa muda mrefu sana. Angalia, umekubaliwa. Hii nafasi inaenda kubadilisha maisha yangu na kipato changu kuwa maradufu zaidi. Akiwa na shangwe anashare moment ile na Mabel anayefurahi kuona taarifa ile. Bila kusahau mwamba anampigia mpenzi wake Abigail ili amjulishe taarifa ile. Na hapo ndipo tunapelekwa upande wa pili tukimwona Abigail akifika nyumbani kwake na kukutana na rafiki yake Bernice. Hawa nao ni pete na kidole. Yaani Abigail anaingia mle ndani na malalamiko kama yote baada ya kugombana na mpenzi wake Damian. Na lawama zote zinamwangukia mwanadada Mabel. Bernice, siwezi kuvumilia. Yule Mabel anajifanya malaika lakini anachokitaka ni kuninyang'anya Damian. Lakini Abi, mbona kama unaongeza chumvi? Kwa nini useme yote hayo wakati Damian amekuwa mwaminifu kwako siku zote? Uelewi tu Bernice, lazima nitenganishe ule urafiki kabla haujawa kitu kingine. Jimbo langu nitalilinda kwa gharama yoyote. Tunaporudishwa upande wa Damian na Mabel, Damian anaweka simu yake pembeni baada ya Abigail kukataa kupokea mara kadhaa. Karibu tena katika ulimwengu wa movie. Leo nafanya recap ya filamu ya Kinigeria inayoitwa Chances. Spoilers ahead, watch out and take care. Basi siku iliyofuata mwamba anatua nyumbani kwa Manzi na kuandaa misosi mitamu tu, ikiwa kama njia ya kumwomba msamaha baada ya kugombana usiku uliopita. Muda sio mwingi Abigail naye anafika nyumbani na kukuta surprise aliyoandaliwa na Damian, huku mwamba akimwomba msamaha muda huo huo ili waweke mambo sawa. Damian naye hakulaza damu huku akimuonesha barua ya udhamini wa masomo ya juu aliyoipokea usiku uliopita. Taarifa hiyo ilimfanya furahi sio poa, kwani mpenzi wake kapiga hatua kubwa, huku tukiwaona wakishushia na wine kidogo ili kusherehekea momenti ile. Sema ghafla hali ya Abigail ikabadilika akikimbia toilet kutapika. Baada ya muda kidogo Damian anamsihi mpenzi wake waende hospitali, lakini mrembo anamwambia yuko sawa. Katika maongezi hayo, mada yao inakatishwa na ugeni wa rafiki yake Damian kwa jina la Henry aliyekuja kumpitia rafiki yake ili waende misele. Sema mwamba anapofika pale anashangaa kumuona shemeji yake akiwa na hali mbaya. Licha ya kujisikia vibaya, Abigail anaendelea kusisitiza yuko sawa tu, huku muda huo huo Bernice naye akifika kumcheki. Kwenye kufungua mlango hivi, Henry anapagawa na urembo wa Bernice, tukishuhudia love at first sight. Kwa upande wa Bernice anaelewa kinachoendelea mapema sana anavyomuona rafiki yake na hali ile, na ili mambo yasiwe mengi anawazuia kumpeleka hospitali huku akiwaambia anahitaji kupumzika tu. Basi baada ya kuwaondoa hofu, hapo hapo Henry anamchukua na kumpeleka chumbani kwake ili akapumzike. Sasa pale kipande cha sebleni anabaki Henry na Bernice. Mwamba kuchelewa kujenga ukaribu na Bernice kwani amemuelewa sana. Basi ile mida ya jioni Abigail anagundua kuwa na mimba ya wiki 2 akipewa hiyo taarifa na dokta wake baada ya vipimo. Sema Abigail anaonekana hana furaha baada ya kupokea taarifa hiyo. Abigail, utafanyaje sasa? Sijui, lakini siwezi kutunza huyu mtoto. Unamaanisha nini Abigail? Ujue huwezi kuendelea kuzichomoa tu. Hii itakuwa mara ya 4 au ya 5 sasa. Kwa kiwango hichi ni hatari sana kwa afya yako. Ehe, unataka mimi nifanyeje? Ukiangalia Damian hayuko tayari kufunga ndoa sasa hivi na sitaki kupata mtoto nje ya ndoa. Kuchomoa hiyo mimba inaweza kudhuru maisha yako. Kama ulikuwa hutaki kupata mtoto, si ungetumia kinga? Bernice, mbona kama unanilaumu sasa?
Kusikia hivyo Bernice akakosa cha kuongea. Wakati bado anaongea, mwamba Damian naye akampigia simu Abigail akimjulisha kuwa anakuja kumtembelea ili amjulie hali. Ase, mrembo alishikwa na wenge hilo kwani hakujua cha kufanya. Baada ya muda kidogo Damian anafika pale mjengoni na tunamwona akiongea na mpenzi wake aliyemtaarifa na mimba yake, lakini anataka kuichomoa. Abigail anataka kufanya hivyo kwa uoga kuwa Damian anaweza kumtelekeza huyo mtoto kama akimzaa, kwani hamna garantia yoyote kwamba mwamba atarudi Nigeria au hatopata mpenzi mwingine huko anakoenda, na ukizingatia atakuwa huko kwa miaka 4. Sasa ili kumtuliza wenge, mwamba anamwambia Abigail, nakupenda sana na nimekupenda tokea mara ya kwanza nilivyokuona tu, na muda wote huu nimekuwa natamani sana kuanzisha familia na wewe. Naelewa pia kwa muda huu nina changamoto za kifedha kidogo, na njia pekee ya kupata pesa zaidi ni kwenda Marekani kupitia udhamini niliopewa.
Lakini utakuwa mbali Damian, tena kwa muda mrefu, na mimi huku umri unasogea.
Naelewa mpenzi, na hiyo ndio sababu nataka umtunze huyo mtoto wetu, ili nikirudi tunaendelea na maisha yetu pamoja.
Damian, kwanza siwezi kupata mtoto nje ya ndoa. Nataka kuwa na maisha na wewe, lakini hilo swala unaloniomba ni gumu sana. Kwanza unafikiri mama na wadogo zangu watanionaje? Nitakuwa mfano gani juu yao?
Abigail alikataa kata kata kuitunza ile mimba akisema hataki kuwa single mama kabisa, kwani kuna uwezekano mkubwa mwamba akapata mpenzi mwingine huko anakoenda. Abigail, unajua nakupenda sana na siwezi kukufanyia hivyo, na ukizingatia nilimwahidi mama yangu kabla hajafa kuwa sitowahi kumwacha mwanamke anayebeba mtoto wangu, na unajua mimi mwenyewe nimelelewa na mama tu, so najua changamoto zote, na ninaamini unaelewa siwezi kumwacha mwanangu akue kwa shida kama mimi. Mwamba alimbembeleza sana, lakini Abigail akakataa akimwambia kuwa njia pekee ya kuitunza ile mimba ni kama atabaki pale Nigeria. Du, penzi lao limeshaingia mchanga, kwani mwamba yuko dilema kuchagua kati ya mapenzi au kutafuta pesa. Baada ya gumzo hilo, mwamba anaenda kuongea na rafiki yake Mabel akimwambia huo msala. Sema mwanadada naye anamwambia Abigail anaweza kuwa sawa, kwani anaogopa kuwa single mama na hamna mwanamke anayependa hicho kitu. Damian alilalamika sana akisema wamejuana kwa muda mrefu sana na hawezi kumfanyia hivyo. Sema Mabel akamwambia hana haja ya kujistress na hilo swala, kwani maamuzi yoyote atakayoyachukua mpenzi wake hayawezi kuharibu mambo kati yao. Moment hiyo inatengeneza chemistry kubwa kati yao, huku wakikumbatiana na kujikuta wana hisia kali zinazowaunganisha, kitu kinachopelekea washawishike kutaka kushare moja ya moments nzuri, lakini wanajizuia. Kwa upande wa pili huku Bernice anamshawishi Abigail kutunza ile mimba, kwani akiitoa tu inaweza kuyumbisha mahusiano kati yake na Damian, akisisitiza hata hivyo Damian kashamwambia anamhitaji huyo mtoto na ameahidi kurudi kuja kumlea. Yaani licha ya ushauri wote huu, Abigail alisimamia ukucha kuwa hataki kuitunza ile mimba. Inavyofika usiku tunamwona Abigail akisimamia msimamo wake wa kuichomoa ile mimba, na muda huo tunamwona akinywa zile dawa pamoja na maji ya kuzishushia. Kwa upande wa pili Damian alipiga sana simu akitaka kujua mpenzi wake anaendeleaje, lakini hazikupokelewa. Hilo swala lilimpa wasiwasi sana, hivyo akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Abigail ili akamuone. Anavyofika location ile, mwamba anaomba kuongea naye kuhusu mtoto wao, lakini mrembo anamfukuza pale kwani anataka kupumzika, na anatoa kisingizio kuwa ni usiku sana mwamba kuwa pale. Baada ya kufukuzwa pale, mwamba anarudi mjengoni kinyonge sana na kukuta Mabel kamwandalia msosi na kumtengea mezani. Inaonekana kama Mabel anamjali sana jirani yake. Akiwa anapata msosi, Mabel anamuuliza swali zito.
Hivi ni kweli unamtaka huyo mtoto au unataka kumfunga Abigail asiingie katika mahusiano mengine ukiwa mbali?
Hilo swali lilimtoa kwenye reli sio poa, lakini akajirudi na kumwambia, nampenda sana Abigail na ninachokitaka ni kujenga maisha na yeye, so namhitaji huyo mtoto. Baada ya kusema hivyo, Mabel akamshauri akaongea na mamake Abigail kwani ni mdini, hivyo atamzuia Abigail kuichomoa ile mimba. Kusikia hivyo, mwamba akaona huenda hiyo ndio ikawa njia pekee, huku akimshukuru Mabel kwa ushauri wake. Baada ya hapo, Mabel akaenda zake chumbani kupumzika. Basi siku iliyofuata mwamba akaenda kuongea na Abigail juu ya swala la kumshirikisha mama yake kuhusu ujauzito alionao. Katika maongezi yao, Abigail anamshangaza Damian kwa kumwambia kaishaichomoa mimba. Kusikia hivyo, mwamba alishikwa na wenge balaa, kwani hakuamini amini hivi. Na kilichofuata pale ni gumzo kati yao mpaka mwamba akaondoka pale kwa hasira. Upande wa pili huku mwamba Damian stimu ilikata sio poa, akiishia kunywa wine ili ajitulize. Mwamba akiwa na huzuni, Mabel anamfuata na kuongea naye akimpa moyo, na muda huo akimshauri kwamba hilo alimzuii kabisa kujenga msingi bora katika mahusiano yao, akisisitiza kuwa makosa ni sehemu ya binadamu wote. Muda sio mwingi Abigail anafika na Bernice kwenye apartment ya mwamba kumwomba msamaha. Hivyo chap Mabel anajikataa na kwenda room kwake ili mambo yasiwe mengi. Hapo kipande cha sebuleni Abigail alijaribu kumwomba radhi mshikaji, lakini mwamba alikuwa bado ana hasira, hivyo akamwomba ampe muda kwanza ili aweze kulifikiria hilo swala. Abigail naye akaota mapembe.
Bernice, nilikwambia, unaona sasa. Kwanza sikutaka hata kuja huku. Abigail, hebu acha wenge na umuombe radhi. Kwani hujamsikia au? Hujamsikia alichokisema? Na mimi sina muda wa kumbembeleza kama mtoto. Hem, tuondoke.
Mshikaji kusikia vile alimaindi sana, sema akatulia tu kama alikuwa ajui kinachoendelea. Kumbe Bernice ndio alimshauri Abigail aje amuombe radhi mshikaji. Du, ukisikia moyo sukuma damu si vingine ndio hapa. Basi siku iliyofuata tunamwona Mabel akimpelekea jirani yake zawadi ili kumchangamsha na kumtoa katika huzuni alizonazo. Damian alivutiwa sana na kujali kwa Mabel, kitu kilichomfanya afurahi na kumpa hagi nzito. Na muda huo huo mwamba akamnywa kimoja. Wakati mrembo anashangaa akamnywa cha pili kizito. Manze elewi tu kinachoendelea mpaka akauliza kwa mshangao kama wamembusu kweli au anaota. Na mwamba anamwambia, sio ndoto hiyo, nafanya hivyo kwa kushukuru kwa kuwa upande wangu muda wote.
Akiwa na wenge kusikia hivyo, mwamba akamsmuchi cha tatu afu akasepa. Mabel haelewi kinachoendelea, lakini alifurahi sana huku akizishika zile lips zake na kutabasamu. Basi usiku unavyotawala jiji la Nigeria, mwamba anasikia mtu akibisha hodi mlangoni, lakini kila anavyofungua haoni mtu. Ile mwamba kwenye kuchekecha hivi akajua huyu lazima atakuwa Mabel na nahisi amejificha sehemu. Sasa si akaanza kumtafuta. Anavyomuona tu alipojificha, mrembo akamkimbilia na kumkisi pale pale. Hisia za mwanadada kwa mwamba ni kali, sio poa. Basi haraka mwamba akamzuia kwanza, na hapo ndipo Mabel akamwambia kuwa ameshindwa kulala kabisa, kwani amekuwa akimfikiria baada ya kumpa mabusu mazito wakati amemletea zawadi. Muda huo wanaongea hivyo, mrembo alikuwa anamsogelea sio poa, huku akimbananiza mshikaji. Mabel yupo haipa balaa akimwaga hisia zake zote na kumwambia mwamba kuwa yeye ndio usingizi wake kila siku. Ili mambo yasiwe mengi, mwamba akamzuia wasiendelee kwani na mpenzi, akimwambia kuwa muda ule alimbusu kwa shukrani tu. Kusikia hivyo, Mabel aliumia sana akimwomba radhi mshikaji na kutaka kuondoka pale. Sema mwamba akamvuta arudi. Kwa upande wa Mabel akaendelea kumwaga hisia zake kwa mwamba, akimwambia anatamani kuwa karibu yake siku zote, ijapokuwa anajua hawezi kwa kuwa na mpenzi, lakini anashindwa kuzuia hisia zake kwake hata kidogo, huku akimvutavuta mwamba mbusu tena. Kwa kuwa mtoto kalilia wembe, mwamba akamwachia uchezee. Tukiona affection kama zote kati ya Damian na Mabel ikiugeuza usiku ule kuwa mrefu. Siku iliyofuata wawili hao wanaendelea kushare moments nzuri kwa kucheza draft ili kuliwazana. Muda kidogo Mabel akatoa pale mjengoni kumwomba radhi mshikaji. Damian kumuona tu hivi akamwambia aondoke pale kwa kuwa itamuumiza Mabel kuwaona pamoja. Sema Mabel akakaza moyo na kumwomba mwamba aongee na mpenzi wake ili waweke mambo sawa, akiwaacha pale sebleni. Haya mambo hayana mwenyewe bwana. Na hawa ni wapenzi waliojuana zaidi ya miaka 3, so ni ngumu sana kuchukiana kwa muda mrefu, huku akiweka mambo sawa na Mabel akifurahia kuwaona pamoja tena. Baada ya kuweka mambo fresh, Abigail anamshukuru Mabel kwa kumsaidia kuongea na mwamba. Na wanavyomaliza kupeana hugs nzito pale, Abigail akasepa. Wanavyobaki Damian na Mabel, mrembo anazuga kama ajali kinachoendelea, lakini hisia zinamsababisha aumie sana. Na inamuuma kujua karudiana na mpenzi wake, lakini ni wazi Mabel hakuwa na nafasi na mshikaji, kwani tayari alikuwa katika mahusiano na Abigail. Ni maumivu makali sana kwa Mabel kujua hawezi kumpata mtu anayempenda, na haraka akaenda room kwake kujifungia ili asilie mbele ya mwamba. Basi siku iliyofuata Mabel anajimwagilia moyo na waini kali, wigi tupa kule. Ni yeye na ile chupa tu ili ajiliwaze. Mabel alikunywa sana hadi akapitiwa na usingizi pale sebleni. Sio muda mwamba anafika pale mjengoni wakiwa na Abigail pamoja na Bernice, na wote wanashangaa kumuona Mabel akiwa kalala pale sebleni. Sasa bila kupoteza muda, Damian anamwamsha na anashangaa kumuona akiwa amelewa sana na sio kawaida yake. Kuona tukio hilo tu ilimfanya agundue kuwa Mabel anapitia maumivu ya kuona amerudiana na Abigail. I say, mwanadada Mabel amelewa sana kiasi cha kuwashangaza wote pale sebleni. Ni huzuni sana kwa Damian kumuona Mabel vile, huku mwanadada akijikokota mwenyewe kuelekea chumbani kwake. Basi siku iliyofuata tunaona Damian akitoka na mabegi yake pale mjengoni kwa ajili ya safari. Kwa upande wake, safari ya kuendelea na masomo kupitia udhamini ndio imewadia. Na kabla hajasepa pale, anaongea na Mabel aliyepigwa na butwaa kumuona mwamba anaondoka. Sasa ili kuagana vizuri, wanapeana hug nzito kwelikweli, lakini katika tukio hilo Abigail anawaona na wanashtuka kinoma. Sema mwanadada kuichukulia kwa uzito sana kwa kuwa anajua wawili wale ni marafiki tu. Baada ya hapo, Mabel, Abigail na Bernice wanamsindikiza mwamba airport. Basi miezi mingi baadaye tunamwona Mabel akiwa mjamzito na makazi yake bado ni apartment ile ile waliokuwa wanakaa na mwamba Damian. Katika sini hiyo Mabel anaongea na Damian kwenye simu, anayempa maelekezo kuwa kuna vitu anamtumia ili ampatie mpenzi wake Abigail. Sio muda mwingi anatoka nje kuupokea ule mzigo, na muda huo huo mwenye mzigo anafika kuupokea. Katika moment hiyo Abigail anashangazwa sana kumuona Mabel akiwa mjamzito, na ili mambo yasiwe mengi anawapatia mzigo wao na kuwaaga. Je, baba wa mtoto ni nani? Hakuna anayejua. Basi miaka 4 baadaye tunamwona Damian akifika Nigeria salama na kwenda moja kwa moja nyumbani kwa mpenzi wake Abigail. Ni shangwe kinoma kwa mwamba kufika salama jijini Nigeria, huku akiwa amefanikisha mambo yake kama alivyomwahidi Abigail hapo mwanzo. Baada ya salamu kama zote, tunahamia chumbani kwa Abigail akiwa pamoja na mpenzi wake Damian. Ndani ya muda huo mwamba anamwambia, nahisi huu ni muda sahihi wa kujenga familia kwa kuwa tumedate kwa muda mrefu sana na tayari nimeshafanikiwa kujenga msingi mzuri wa maisha. Kusikia hivyo Abigail hakumpinga hata kidogo, huku akiwa tayari kumtambulisha mwamba kwa familia yake. Love ina dominate kinoma kati ya wawili hawa. Basi siku iliyofuata mwamba Damian anaenda kumtembelea Mabel ili kumsurprise, na anapofika pale kipande cha sebreni anashangaa kumuona mtoto kakaa pale. Bila shaka Damian alimsalimia, na yule mtoto anavyogeuka kuangalia ni nani akamuita Damian baba. Damian alishangaa huyu akihisi yule mtoto amepotea njia, lakini siku zote damu ni nzito kuliko maji. Muda sio mwingi Mabel naye anafika pale na kushangaa kumuona Damian akiwa kambeba yule mtoto. Mbona hapo kuna mengi ya kueleza? Baada ya muda kidogo Damian na Mabel wanaongea mazito baada ya mwamba kugundua kuwa yule ni mtoto wake. Kwa upande wa mwamba Damian kichwa ni cha moto sio poa, akijua kinachofuata hapo ni maamuzi magumu na sijui atachukua maamuzi gani.
Siku hiyo haikwenda sawa kabisa kwa upande wake, kwani alikuwa na mawazo akiwa hajui cha kufanya. Wakati yupo katika dimbwi la mawazo, Abigail akamwambia kuwa mama mkwe anatarajia kuwatembelea kabla ya kufunga ndoa kwa ajili ya mawaidha ya hapa na pale. Sasa ili apate muda wa kufikiria, Mwamba akamwambia atarudi katika apartment yake ya zamani, akiwa na lengo amwachie mama Abigail nafasi hapo mjengoni kama njia ya kumuonesha heshima. Basi siku iliyofuata Mwamba anatua tena kwenye apartment yake ya zamani. Mabel anavyomuona tu haraka, kabla hajasema kitu, anampeleka mtoto wake chumbani ili asianze kuuliza maswali. Na baada ya hapo anarudi kuongea na mshikaji. Mabel hataki kumhusisha kabisa Mwamba katika maisha ya mtoto wao, akihofia atamuumiza Liam siku Mwamba akienda kuanzisha familia nyingine. Na ili kumlinda mwanaye, Mabel anamtaarifu Damian kuwa anatarajia kuhama katika ile apartment, lakini mshikaji anamkazia akisema kuwa wote wana haki na huyo mtoto. Damian hayuko tayari kumuona mwanaye akilelewa na mzazi mmoja tu wakati wote wapo. Sema anachanganyikiwa zaidi akiona ndoa kati yake na Abigail ikikaribia. Basi siku iliyofuata Damian anamshtua Abigail kwa taarifa kuwa hawezi kuonana na wazazi wake kwani amepata dharura na anatakiwa kusafiri.
Lakini Damian, nimeshawaambia tayari hadi tukapanga na tarehe ya kikao.
Najua mpenzi, lakini dharura imetokea ghafla sana na ndio maana nimekuomba hiyo ratiba uisogeze mbele. Hiyo taarifa iliuvunja moyo wa Abigail, lakini alimsihi Damian aongee na bosi wake kwa ajili ya ruhusa. Sema Mwamba akamwambia ruhusa itashindikana kwani kampuni imeshapanga ratiba zote, huku akimtuliza kwa kumwambia ni safari ya wiki 2 tu. Kusikia hivyo Abigail akajua hawezi tena kumshawishi Mwamba aahirishe safari, huku mshikaji akisimama na kuondoka pale. Baada ya hapo Mwamba anafika kwa Mabel kinyonge sana, akiwa kaishafanya maamuzi magumu na kuongea sentensi fupi. Nafikiri tunatakiwa kufunga ndoa haraka sana. Mabel alishtuka akihofia kuwa atakuwa mtendee haki Abigail, kwani wamedate na Mwamba zaidi ya miaka 4 na wanatarajia kufunga ndoa. Sema Mwamba akamwambia kuwa alimwahidi mama yake kabla ya kifo kuwa atasimama upande wa mwanamke atakayekuwa na mtoto wake, na yeye ndio ana mtoto wake. Na kwa kuwa hamna mzazi anayependa kumnyima mwanaye tunda la upendo wa baba na mama, Mabel hakumpinga Damian, huku kijana wao Liam akishuhudia tukio la upendo kati ya babake na mamake. Mabel alifurahi sana baada ya kujua mwanaye atakuwa katika mazingira ya upendo wa wazazi wote wawili. Basi wiki kadhaa mbele Abigail anaenda kumcheki Damian kwenye apartment yake baada ya kupata wasiwasi, kwani Mwamba haokoti simu zake kabisa. Anapofika sebleni, dunia yake inasimama baada ya kuona picha ya ndoa kati ya Damian na Mabel. Aisee, moyo wake ulivunjika vipande vipande, alafu muda huo huo Mabel anatoka chumbani kwa Damian. Hajakaa sawa, Damian naye huyo hapa. Abigail alihisi anaota, lakini kumbe ilikuwa ni kweli. Ndani ya muda huo Abigail anaelewa fika fika kwa nini Mwamba alikuwa haokoti simu zake na alichagua kutokuonana na wazazi wake. Mwamba alijaribu kumwelezea, lakini maumivu ya usaliti ule alimuumiza hadi akaanzisha vurugu. Kwa upande wa Mabel aibu ni nyingi kwelikweli, kwani hajui cha kufanya. Baada ya hapo ule moto unapelekwa moja kwa moja hadi kwa shemeji. Oho, mashemeji wote watengwe. Abigail aliwasha moto sio poa, akimwambia rafiki yake achane na Henry, kwani ni kariba ile ile ya kina Damian, kwa kuwa mwisho wa siku atamsaliti. Sasa pale kipande cha sebleni, Henry na Benisa waelewi kabisa kinachoendelea. Sasa ili kujua kinachoendelea, Benisa akaenda kuongea na rafiki yake akimwacha Henry kachanganyikiwa baada ya kupewa kashfa kama zote. Baada ya kupata stori nzima, Benisa anarudi kumwashia moto Henry kwa maamuzi ya rafiki yake kumuoa Mabel nyuma ya mgongo wa Abigail. Lakini Henry anamwambia hajui chochote kuhusu ndoa ya Damian na Mabel. Licha ya kusema ukweli huo, Benisa hakuweza kumuelewa kabisa, kwani aliona kama anajaribu kumtetea rafiki yake tu, huku akimwomba Mwamba aondoke pale mara moja. Afu ukizingatia ndoa yao inakaribia. Baada ya ugomvi huo, tunamwona Henry akiongea na Mabel anayemjulisha kuwa wamefunga ndoa na Damian wiki chache zilizopita. Taarifa hiyo ilimshtua sana, kwani Damian hakumwambia chochote kuhusu ndoa hiyo. Na kuchangamsha mambo zaidi, Henry anamuona anko wake pale mjengoni, tena akikatiza mitaa na mama yake bila stress. Aisee, Mwamba alihisi kuchanganyikiwa sio poa. Tunaporudishwa upande wa Abigail, tunamwona Damian akimwomba radhi kwa kufanya alichokifanya, kwani hakuwa na namna nyingine. Katika maongezi, Mwamba anamwambia amelala naye mara moja tu na ilitokea ile siku amegombana baada ya kujua ametoa mimba yake. Wazee wa one chance one goal hawapotezi muda hata kidogo. Abigail aliumia sana kuona miaka yake aliyoipoteza kwa Mwamba haina maana. Licha ya hayo, Abigail alitaka warudiane, lakini Mwamba akamwambia hawezi kumwacha mwanae Liam akuwe na mzazi mmoja. Basi siku iliyofuata tunamwona Damian na Henry wakiongea mazito baada ya kuzuka gumzo katika mahusiano yao. Kaka, sisi ni zaidi ya marafiki, lakini hukuniambia umeachana na Abigail. Naelewa mwanangu, lakini mambo hayajaenda kama nilivyotarajia na nimelazimika kufanya maamuzi sahihi. Pia bado nampenda Abigail, lakini umempa mimba jirani yako mzee na ukamwoa haraka bila taarifa. Bro, sasa ningefanyaje? Na unajua sitaki kuona mwanangu akikuwa na mzazi mmoja. Hata hivyo bro, nilimwomba sana Abigail atunze mimba yangu, sema kunisikiliza. Lakini ukirudi kwa Mabel, ameweza kumtunza mwanangu japokuwa ilikuwa kisiri. Kwani hata mimi sikujua kama alikuwa na mimba yangu. Sawa, naelewa kaka, maamuzi ya maisha yako ni juu yako, lakini inani affect na mimi sasa. Navyozungumza hapa, mahusiano kati yangu mimi na Benisi hapo kikaangoni kisa ugomvi wako na Abigail. Na sitopenda kuona mambo kati yetu yakiharibika bro. Taarifa hiyo nzito inamfanya Damian ajitafakari sana, lakini hakuwa tayari kumwacha Liam Kuwe na mzazi mmoja. Basi siku zinasonga na moyo wa Abigail hauonyeshi dalili zozote za kupona, kwani kila siku kwa upande wake ni majonzi tu. Mwanadada anatamani hata kurudisha muda nyuma, lakini haiwezekani tena. Basi siku iliyofuata Damian anarudi nyumbani na kushangaa kumuona Abigail pale, na muda huo Abigail anajaribu kumshawishi amkune nazi ili amzalie watoto wazuri. Sema mwamba anamluka mita 100 akimwambia tayari yupo ndani ya ndoa. Kusikia hivyo tu hapo hapo vurugu zikaanza tena, huku akilia kwa hasira kweli kuona Mabel kamharibia maisha yake. Mwamba naye hana namna, kwani anamwambia Abigail aondoke pale kwa kuhofia usalama wa familia yake. Lakini kabla mwanadada hajashuka ngazi, anawaahidi kurudi tena siku nyingine kwa nguvu mpya. Upande wa pili huku penzi linachanua upya baada ya Bernice kulainika na maneno ya Henry anayemwambia kujua chochote kinachoendelea kati ya Damian na Mabel. Wakiwa wanaweka mambo sawa, mshikaji wake na Damian anampigia Bernice na kumtibua tena kwa kumwambia mzuie rafiki yake kwenda kwake, ishu inayompelekea Henry kufukuzwa pale mjengoni kwa mara nyingine. Hehe, hapo mbona kuna balaa. Tunaporudi kwa Damian na Mabel, mwanadada analalamika kwa kuwa vyote hivyo visingetokea kama angechagua kuendelea na maisha yake. Lakini mwamba anamtuliza na kumwambia kuishi nao ni maamuzi yake na anafurahi sana kuwa sehemu ya maisha ya mwanaye. Kiufupi, hilo swala lisimsumbue hata kidogo. Wakiwa wanaliwazana, sio muda Henry anafika na kumwonya Damian kuwa urafiki wao utaharibika kama asipoweka mambo sawa na Abigail, kwani inazidi kuharibu mahusiano yake tu. Basi siku iliyofuata mwamba anaenda kuongea na Bernice pamoja na Abigail, lakini Abigail anaonekana kuchanganyikiwa kwa kuwa amevaa shela na anamuomba Damian wafunge ndoa muda huo huo, huku akimlazimisha wayajenge pale pale. Mwamba kuona hivyo akasepa haraka sana, kwani ilikuwa ni gumzo. Basi siku kadhaa mbele tunaona Abigail akikubaliana na hali kuwa Damian hawezi kumrudia tena, na ilimuuma sana kuona mapenzi kati yao yakififia kama mwanga hafifu wa mshumaa unaozima gizani, na njia pekee ya kutuliza vidonda vile ni kuhama mji ule unaobeba alama kubwa ya mahusiano kati yake na Damian. Kwa upande wa Henry na Bernice, mahusiano yao yanarudi kuwa mazuri tena kama kawaida. Kuna picha zinaisha kwa furaha na shangwe, lakini hii inaisha kwa majonzi na maumivu makali, ikileta maana ya title ya movie yetu inayoitwa Chances, ikimaanisha kuwa nafasi au chances ndio kinachotenganisha kupata au kukosa, kwani kuna wale wanaotafuta nafasi kwa muda mrefu sana na wakiipata tu, one chance one goal, na kuna wale wanaopata nafasi nyingi na wazitumii vizuri. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Pia kama ni mpya kwenye industry, usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa kila ninapopandisha video mpya. Na hii ni Ulimwengu wa Movie.
Hala, over and out mafamilia.